Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Leo nitakuletea habari za burudani na michezo kwa wakati. Ni kwamba hatimaye Ibrahimu Ajibu aliyekuwa captain na nahodha wa timu ya Yanga Sports Club alivyotimkia timu ya Simba, leo kwa mara ya kwanza akiwa ndani ya uwanja wa Msimbazi ameweza kutoa neno hili. Kwa mara ya kwanza Ajibu ameamua kufunguka na kusema hivi: hakika ilikuwa miaka miwili bora sana kwangu ndani na nje ya uwanja. Yanga ilikuwa sehemu ya familia yangu. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki wote kwa kuniamini na kuniunga mkono katika jambo hilo. Na ni mengi nimejifunza na ninaamini yatanisaidia na kunijenga kama mchezaji. Asante sana, hadi wakati mwingine tena wananchi. Hiyo ndio ujumbe ambao ameutoa na amefunguka kwa mara ya kwanza mchezaji Ibrahimu Ajibu ambaye alikuwa nahodha wa Yanga Sports Club, lakini kwa sasa akiwa anaitumikia timu ya Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili. Ikumbuke kwamba Ibrahimu Ajibu mwanzoni alikuwa akitumikia timu ya Simba Sports Club, baadaye na kwenda Yanga. Sasa ameamua kurudi nyumbani na amerudi kwa shangwe na nderemo. Ni kwamba mashabiki wa Msimbazi wamempokea kwa vifijo Ibrahim Ajibu kutumikia timu hii ya Msimbazi kwa msimu huu wa 2019 2020. Ibrahimu Ajibu kuweka ujumbe huo katika mitandao ya kijamii huku akiwa anawaaga wanayanga na kuhamia Msimbazi rasmi. Kuna mambo fulani hivi yamejitokeza, ni kwamba wanayanga bado hawajaacha kubeza usajili ambao umefanywa na timu ya Simba Sports Club. Bado pia wameweza kumwekea bango kubwa Ibrahim Ajibu la mziki, na kuna mambo fulani hivi wameweka kwenye ujumbe. Mimi sio mwongeaji sana, ila na kuwekea wimbo huo ambao wamemsindikiza nao Ibrahimu Ajibu huku akiwa amejiunga na Msimbazi kwa misimu miwili mfululizo. Lakini bado pia unaweza kuweka maoni yako kwenye upande wa comment, I mean comment section. Sikiliza huo wimbo ambao ametumiwa kama ujumbe mkubwa kwa Ibrahim Ajibu. Unaweza kuweka maoni yako kwenye upande wa comments, I mean comment section. Like, share na comment, ili uwe wa kwanza kupata updates zote kali zinazokuwa zimejiri hapa hapa kupitia Hightech TZ.
Ama kweli mfadhili mbuzi mwanadamu atakuudhi. Wata hii leo nikupasulie hata utokwe na matozi. Mbona umegeuka siwema? Lo, tamaa imekuponza siwema.
Tamaa nyingi si wema dada, nashangaa.
Kabla hujadai talaka ukaanza vituko, unachelewa kurudi nyumbani. Nikikuuliza wasema ulikuwa kwa shangazi Kariakoo.
Nikuulizapo ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa shangazi Kariakoo, kumbe unako pembeni, kipenzi Edita.
Wala hunipi mateso ya moyo.
Siwema, usinipe mateso ya moyo, na sasa nimechoka kweli nasema.